Kutoka NYTV.
Na wasalimieni nyote katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Leo nina ujumbe maalum kwa ajili ya watoto. Nalishukuru kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Wao waliliona hili na walifanya mkutano mkubwa sana pale Dodoma wiki kadhaa zilizopita. Walizungumzia masuala ya watoto. Mengi yalizungumzwa na wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Nami nilijifunza mambo mengi. Leo mimi kama mimi nimeona nizungumze na wazazi kuhusu watoto kwa jambo ambalo limekuwa liko ndani ya moyo wangu. Watu wa Mungu, sababu ya mimi kutaka kuzungumza na wazazi kwa ajili ya watoto, mimi kama mimi, ni kwa sababu ya uharibifu mkubwa unaofanyika duniani kote kuhusu vijana wetu na watoto katika suala la ushoga. Watu wa Mungu, shetani amejipanga na amepanga watu wake. Wana pesa na wanatumia pesa, wanawaonga mpaka waalimu watoto wetu ili kwamba wafundishe watoto wetu ushoga ni jambo la kawaida, mtu yote anaweza kuwa shoga akipenda. Ni jambo linafanyika kwa siri, lakini lipo. Nimekuwa nikifikiri sana nini kifanyike ili kuwalinda vijana wetu na watoto wetu. Watu wa Mungu, wakati umefika wa wazazi kubadilika. Wazazi, kaeni na vijana wenu, fanyeni ibada nyumbani. Huwezi kuwalinda vijana wako wewe, lakini Mungu anaweza kuwalinda. Muwe na muda wa kusoma maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu yakikaa ndani ya vichwa vya watoto wenu, mioyo ya watoto wenu, watoto wenu watakuwa salama. Kwa zile familia ambazo kidogo zina hofu ya Mungu, wamekuwa na mazoea ya kufanya ibada mara watoto wanaporudi kutoka shuleni kila siku jioni. Ni sawa, ni jambo zuri, lakini kwa mtazamo wangu nimeona kama halina matokeo mazuri kutokana na level ya kiroho ya watoto wetu kwa sasa hivi. Halina matokeo mazuri kwa sababu gani? Kwanza, watoto wetu wanaporudi shuleni wanakuwa wameshachoka. Mambo waliofundishwa shuleni, vitu walivyoviona njiani, walivyosikia kutoka marafiki zao. Kwa hiyo wanaporudi nyumbani jioni wanakuwa wako hoi. Sasa baba, unapowalazimisha watoto wafanye ibada, ndio watakubali kufanya ibada, lakini hawatasikia kitu unachofundisha kwa sababu memory is full. Na mwelewe hivyo watu wa Mungu, Mungu wetu sio Mungu wa masazo. Sio eti watoto waende kwanza shuleni alafu watakaporudi nyumbani jioni ndio ujaribu kuweka maneno ya Mungu ndani yao. Sio hivyo, kwa sababu Mungu wetu sio wa masazo. Mungu wetu ni Mungu wa kwanza. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mungu wetu ni Mungu wa kwanza. Watu wa Mungu, ni kitu gani unachopanda kwanza kwa watoto wetu? Unapanda kwanza mambo ufalme wa dunia hii, au unapanda kwanza ufalme wa Mungu? Kama unapanda kwanza kwa watoto wako ufalme wa dunia hii, maana yake nini? Hawataweza kushika ufalme wa Mungu, kwa sababu Ufalme wa dunia hii utaingia kwenye akili zao, kwenye moyo wao, kwenye mioyo yao. Kwa hiyo mambo ya ufalme wa Mungu hayatapata mashiko, yatakuwa yanateleza. Lakini unapopanda kwanza mambo ya ufalme wa Mungu katika vichwa vyao, ni rahisi kupata mambo ya ufalme wa dunia hii. Kama ilivyoandikwa, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote ya ufalme wa dunia hii mtazidishiwa. Kwa hiyo kuwa na ufalme wa Mungu kwanza, ni rahisi kupata mambo ya dunia hii ndani ya Mungu, wala sio nje ya Mungu. Watu wa Mungu, muda sahihi na muda mwafaka wa kuyaweka maneno ya Mungu ndani ya vichwa vya watoto wetu ni asubuhi na mapema. Waamshe watoto asubuhi, fanya nao ibada pale nyumbani, someni maneno ya Mungu, mwabuduni Mungu, msifuni Mungu. Wape watoto nafasi ya wao pia kusoma maneno ya Mungu na kuyatafakari. Waulizeni watoto maswali ili kupima uwezo wao jinsi gani wanamjua Mungu, na pia kuwajengea kiu watoto wenu kupenda kusoma neno la Mungu. Pia waruhusuni watoto waulize maswali. Wanaweza kuuliza maswali ya kukera. Kwa mfano, mtoto anaweza kuuliza, dada, ulitufundisha kwamba ulafi ni dhambi. Mbona wewe jana ulimwambia mama atuwekee sisi nyama moja moja, alafu ulikula nyama zote? Sasa usije ukakasirika baba, ukazusha vurugu hapo ndani, ukataka kuwapindulia watoto meza, ukasababisha ugomvi mpaka majirani wakaamka na kuuliza, jamani, kuna nini huko? Baba, mama, ninyi ni wachungaji wa watoto wenu na pia ni marafiki wa watoto wenu. Fanyeni ibada, wapeni watoto wenu nafasi ya kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwalinda watoto wetu na uchafu wa hii dunia. Baba, mama, kumbukeni maneno ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Mnapoweka maneno ya Mungu ndani ya watoto wetu, ndani ya watoto wenu, mmemweka Mungu ndani yao. Neno la Mungu linasema katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Naye neno ni Mungu. Hivyo basi, watu wa Mungu, anzeni na Mungu kwanza, asubuhi na mapema pale nyumbani. Ni ulinzi kwa watoto wenu wanapokwenda shuleni, wanapokuwa njiani, popote wanapokuwepo. Watoto wanakuwa na kinga yao, na sio kwao tu, hata kwenu nyinyi wazazi, hata hapo kwenye familia, watoto wa nyumbani mwenu wanakuwa na hofu ya Mungu. Watu wa Mungu, Biblia inasema katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, sio njia ipendayo, bali njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Watu wa Mungu, baba, mama, kama mkikaa kwenye nafasi zenu vizuri, hakutakuja kuwa na haja ya kufunga na kuomba kwa siku nyingi ili watoto watoke kwenye ulevi, watoke kwenye ushoga, watoke kwenye uhuni au watoke kwenye madawa ya kulevya. Hakutakuwa na hiyo haja, kwa sababu Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Muda mwafaka wa kufanya ibada na watoto wenu ni asubuhi na mapema. Biblia pia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7, na maneno haya ya kitabu hichi wafundishe watoto wako kwa bidii, kwa bidii. Maanake ni kwamba kuna possibility kama mzazi utafanya bidii, kuna uwezekano kama mzazi utafanya bidii ya kuwafundisha watoto wako Maneno ya Mungu. Watu wa Mungu, tufanye ibada na watoto wetu asubuhi, na naamini watoto wetu hawatabaki tena kama walivyo. Hata ninyi wazazi hamwezi kubaki tena kama mlivyo.